Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Salamu alaikum mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Madebe Lidai, mmoja kati ya watu ambao yeye ametujuza kuhusiana na msiba wa babu yetu mzee marehemu Hashim Kambi. Kama unapata nafasi ya kuitembelea akaunti ya Instagram ya Madebe, basi utapata kujua yeye ndio mtu wa kwanza ambaye sisi wengi tulipata taarifa kupitia yeye, na yeye ndio aliyetuthibitishia kile ambacho tulipata kukisikia kwa kweli mzee amefariki. Tuko naye hapa Madebe, tutazungumza naye, tutapata nafasi ya kujua vingi kutokea kwake. Salamu alaikum Madebe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na msiba.
Shapoa, msiba huu ni mali ya wote. Maiti ndo mali ya ndugu. Kwa hiyo pole tunapeana kwa wote pamoja na wewe uliohudhuria msibani.
Natamani nifahamu kitu kimoja kwanza. Taarifa ya msiba uliipata vipi na ukaja kututhibitishia mitandaoni kwamba ni kweli mzee Hashim Kambi ametangulia mbele za haki?
Nilipata kupitia kwa kiongozi wa Kinondoni Mzee Makatu, ambaye yeye nadhani alipewa taarifa kutoka kazini kwa mzee mwenyewe baada ya kuanguka akiwa katika majukumu yake, akatoa taarifa. Ndio hapo nilipoipata taarifa na mimi kuwajuza wengine ili tuweze kushirikiana kama hivi.
Ndio hapo ulipopata taarifa rasmi.
Ndio.
Sawa. Natamani kuifahamu historia yako na marehemu Hashim Kambi. Uliwahi kufanya naye kazi, lakini pia nini ulijifunza kupitia yeye?
Mimi kwanza mzee Hashim Kambi nilikutana naye kipindi naanza sanaa yangu ndani ya shirikisho Msanii Afrika. Kulikuwa na kundi pale Sinza Kijiweni linaitwa Shima. Kwa hiyo wao walikuwa ni moja ya viongozi wakihudumu pale kuifanya ile shirikisho iendelee kuwepo, lakini pia tulikuwa tunaonesha michezo kupitia ITV. Kipindi hicho kulikuwa na ITV na TVT. Kabla ya TVT haijatoka kuja katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha michezo pale. Kwa hiyo nilikutana na pale kipindi hicho anaitwa Mzee Wingu. Baada ya hapo mimi nikarudi tena masomoni, yeye nikamwacha akiendelea kufanya sanaa ya uigizaji. Nikaja kukutana naye tena baada ya mimi kuanza kufanya filamu yangu ya kwanza, nadhani yeye nilimshirikisha akiwepo na Lia Mahali, lakini na marehemu na hayati Mama Kawele Grace Mapunda. Baada ya hapo nikafanya naye filamu inaitwa Mzee Ngadu. Nadhani kwenye mitandao ipo, inaitwa Mzee Ngadu, naye nilifanya naye. Kwa hiyo nilikutana naye katika maeneo hayo. Baada ya hapo tukawa tunakutana katika tamthilia za watu wengine.
Natamani kufahamu kipindi cha uhai wake alikuwa baba wa aina gani kwako, lakini pia nini hasa ulikuwa unajifunza kupitia yeye kila unapokutana naye, kwa sababu kama ulivyosema alikutangulia kwenye sanaa na wewe ukaja ukakutana naye ukamwacha ukarudi shule. Tufahamu hapo.
Kwanza alikuwa ni mtu msikivu. Naweza kusema ni mzee mwenye uwezo paka anakufa. Ana uwezo wa kushika script kwa muda mfupi kisha akavaa husika. Kwa hiyo ni talanta kubwa ambayo wasanii wengi hawana. Wasanii wengi wameshazoea free dialogue. Lakini yeye na vile vile ni mzee ambaye kabla kuingia katika husika anataka ajue husika wake kwanza ili aufanyie mazoezi alafu ndio aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuigiza. Umeelewa sijui. Lakini pia alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuishi na mtu wa aina yoyote, kwa maana ya kipato, kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya heshima. Alitusihi sana vijana tunaochipukia tuweze kuishi na kila mtu, naye aliishi na kila mtu. Kwa sababu kwa mzee Hashim Kambi sidhani kama kuna msanii ambaye hajawahi kufanya naye. Yaani kwa kipimo hiko tu utagundua weledi wake, hekima yake na uwezo wake wa kuishi na watu vizuri.
Pengine kwenye msiba huu tasnia ya filamu Tanzania imepata pigo kubwa la aina gani kwenye mtazamo wako?
Kwanza ujue kasi za wazee ni adimu sana kwa sasa hivi.
Ni chache mno.
Ni chache mno. Yaani tayari tuna pigo kubwa kwa muktadha huo. Lakini ukiachilia mbali wazee wenye uwezo wa kuigiza kwenye uhusika wowote, nayo ni changamoto. Kwa hiyo hilo nalo ni la pili. Lakini la tatu, wazee wenye uwezo wa kuishi popote kwa mazingira yoyote, nayo ni changamoto. Kwa sababu tuna wimbi la wasanii ambao wanaanza kujitengeneza katika mifumo ya umaarufu kabla hawajawa maarufu. Sijui umeelewa? Ni wadanganyifu.
Yani wanaficha uhalisia. Wapo wazee lakini nao wanaingia katika mkumbo wa vijana wanaoficha uhalisia, kwamba uhalisia wake na anachokifanya ni tofauti. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu kwenye tasnia na ni mtu mahiri na ni mtu ambaye ni tegemezi katika hii tasnia, ila hatuwezi kumlaumu Mungu.
Neno moja kwa familia baada ya pigo hili zito.
Mimi niwaambie familia wawe watulivu, waendelee kumwomba Mungu kwa sababu haya yote Mungu ndo alipanga. Anapanga tarehe ya kuzaliwa, lakini pia anapanga tarehe yako ya kufa. Kwa hiyo amekufa kutii maelekezo ya Mungu na hakuna jambo lingine. Kifo chochote duniani ni utii wa maelekezo ya Mungu, na ndio maana hakina taarifa, ila utatekeleza. Yeyote aliyekufa ni mtiifu mbele za Mungu. Kwa hiyo nawaambia hilo tu, ndugu, familia, lakini pamoja na watu wote na familia ambayo tupo nayo katika tasnia. Kifo chochote duniani ni utii wa maelekezo ya Mungu. Yes.
Sema asante sana.
Inshallah Mungu awabariki sana.